Haleluya, mtu wa Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kunipa neema hii kwa wakati mwingine tena kujia mbele zako bila ya kupoteza muda. Nikujie kwa title isemayo kwamba ujumbe kwa makanisa yote, ubatizo wa kunyunyiza ni ushetani. Nirudie tena, ujumbe kwa makanisa yote, ubatizo wa kunyunyiza ni ushetani. Nadhani utanielewa mbele. Utanielewa mbele kwa sababu kwa nini nasema ni ushetani. Pia hata shetani ana uwezo wa kujigeuza kuwa kama malaika wa nuru. Vitu vyake vingi ana uwezo wa kuvifanya vikafananiana kama vya malaika wa nuru. Nianze moja kwa moja kusema ubatizo wa kibiblia, ubatizo wa kibiblia. Kwanza moja kwa moja neno lenyewe batiza. Neno lenyewe batiza. Kibiblia maana yake zamisha, zamisha ama chovya, chovya, chovya ama weka chini ya, weka chini ya. Ndiyo maana ya neno batiza. Sasa huu mwingine ambao ni wa kikombe ama wa jagi, huu mwingine ndio ninaoita wa kishetani, kwa maana hautokani na Mungu. Yesu alivyokuja alisema mimi ndo njia na kweli na uzima. Ili kupita kwa yeye ni lazima, ili ufike kwa Mungu ni lazima upite kwa yeye. Unamwamini ndio, lazima upite ama ufanye kama yale aliyoyafanya, hata kama yanaonekana ni madogo. Ngoja nikuoneshe hapa Mathayo, pana nianze na Yohana wa kwanza 2:6. Yohana wa kwanza, waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 2 na ule mstari wa 6, anasema yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda. Yeye asemaye ya kuwa anakaa ndani yake imempasa kuenenda mwenyewe vile vile kama yeye alivyoenenda, vile vile kama yeye alivyoenenda, alivyoenenda. Ubatizo wenyewe wa kuzamisha ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni aibu, ni aibu. Vile unavyozamishwa vile kwenye maji, unavyozamishwa kwenye maji ni automatic. Lazima nguo lazima zijishikeshike hivi, zijishikeshike, zinatenate, zikuchole maumbile. Lazima zikuchole maumbile vile maji yanapokuwa yameshika, lazima ziachole maumbile moja kwa moja. Ni aibu, ni aibu, lakini ndo njia aliyoipita Kristo. Sasa huu mwingine umetoka wapi? Yeye mwenyewe alitembea umbali mrefu mpaka kumfuata Yohana kwenda kubatizwa. Alitembea umbali mrefu kumfuata Yohana kwenda kubatizwa. Kule nako majagi yalikuwepo, kule nako vikombe vilikuwepo, kule nako mabirika yalikuwepo. Lakini kwa nini hakufanya hivyo? Alimfuata Yohana kwenda kubatizwa. Mathayo 21:25. Mathayo 21:25 anasema, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Wakahojiana wao kwa wao wakisema, tukisema ulitoka mbinguni, atatuambia mbona basi hamkumwamini? Ubatizo, aliwauliza, ubatizo wa Yohana ulitoka? Hebu tuache huku, hebu mimi pia niwaulize, huo ubatizo wa kikombe mnachoita ubatizo, kunyunyiza hicho mnachoita ubatizo, ulitoka wapi? Ulitoka wapi? Mbona aliyeanzisha safari ya imani hakufanya hicho? Hakufanya hicho. Na kwa sababu ya yeye alivyo, kwa sababu yeye ni Mungu, ilimpasa asiende kule kuaibika kwenye maji kule. Lakini nauliza, hicho mnachoita ubatizo ama kunyunyiza mmekitoa wapi? Mmekitoa wapi? Je, umetoka mbinguni au kwa wanadamu au kwa shetani? Hebu tuache huku mbinguni. Mbinguni Yesu alikuja, hakuanzisha hicho. Ulitoka kwa wanadamu au kwa shetani? Lakini wote lao ni moja. Ukitoka kwa wanadamu wote lao ni moja, ukitoka kwa shetani lao ni moja. Kumbuka, mina mtu wa Mungu, itakuwa vizuri kabisa ukafumbuka macho. Usiwe ukawa na macho ukawa hauoni. Uwe na macho na uone haya, na uone haya. Ubatizo wa Yohana, ubatizo wa Yohana ulitoka wapi? Aliwauliza, aliwauliza kwa sababu yeye ndo njia na kweli na uzima. Mathayo 3:15. Mathayo 3:15 anasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Alitoka kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe, ili akabatizwe, ili akazamishwe. Nimekwambia batizwa, batizo, ubatizo, kubatizwa kibiblia maana yake zamisha, maana yake chovya, maana yake weka chini ya. Sasa alitoka kule ili kwenda kwa Yohana ili abatizwe, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia kuwa hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Ndipo akakubali, imetupasa kuitimiza haki yote, kufanya hiki nachokifanya ili kuitimiza haki yote, haki yote. Hiki kinafanya niitimize haki yote, imenipasa kuitimiza haki yote, haki yote, haki yote. Je, huko hicho mimi siiti ubatizo, naita kunyunyiza. Huko ni mbinu tu za shetani alizozitafuta, alizozitengeneza yeye, alizozitengeneza yeye. Maandiko yanasema atakaye kuwa mkubwa na awe mdogo, na awe mdogo, na mdogo mdogo, mtoto mdogo huwa anafanyaga vyovyote, yani yeye chochote hachukulianagi na heshima, hachukulianagi na heshima, hata kama ni mtoto wa rais, ni mdogo, hachukuliani na heshima. Ya ayakute maji machafu ataingia humo, akute chochote atakila. Lakini hiki cha kunyunyiza ni mbinu ya shetani, kaitengeneza ili mchukuliane na heshima, kwamba mi ni mkubwa. Hapana, mi nimwagie tu hapa, kule nitachafuka, kule kwenye maji kule nitachafuka, kwenye maji kule nitaaibika. Marko 16:15.
Marko 16:15 anasema, akawaambia, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Aaminie. Mimi nikuulize, mtoto huyo unayemtumbukia, unayemwagia hapa kichwani kwenye na kikombe na jagi, je, anaamini huyo? Aaminie na kubatizwa. Cha kwanza lazima uamini. Cha kwanza, sifa za anayetakiwa kubatizwa. Sifa ya kwanza lazima atubu. Je, mtoto anatubu? Je, mtoto anatubu? Sifa ya pili, lazima apokee neno ama mafundisho kwanza. Lazima afundishwe kwanza. Anachokiendea kile anakiamini, anamwamini Kristo. Lazima afundishwe mafundisho kwanza. Je, mtoto anafundishwa kwanza mafundisho? Ndipo ujue hayo ni mbinu ya shetani, ni ushetani, ni ushetani. Ubatizo wa kunyunyiza ni ushetani, ni ushetani. Fumbuka macho, mtu wa Mungu, fumbuka, fumbua macho, fumbua macho, fumbua macho. Hizi ni nyakati za mwisho, ni mbinu. Shetani anatumia mbinu za kila namna kuharibu watu wa Mungu, kuharibu makanisa, kuharibu watu wa Mungu. Fumbua macho, fumbuka, shtuka, haya, shtuka. Matendo 22:16. Matendo 22:16. Basi sasa mbona unakawia? Simama ubatizwe, ukaoshwe dhambi zako, ukiliitia jina lake. Simama ubatizwe, simama ubatizwe. Hapa anayeongelewa hapa ni mtu mzima, mtu mzima, mtu kabisa ambaye anaelewa jema na baya, anaelewa jema na baya. Simama ubatizwe, simama uzamishwe, uzamishwe, uchovwe, uwekwe, udumbukizwe chini ya. Haya, Kolosai 2:10, Kolosai 2:12, Kolosai 2:12 anasema mkazikwa pamoja naye katika ubatizo. Mkazikwa ubatizo ni kuzamisha. Sasa ule ni mfano wa mauti, ule ni mfano wa mauti. Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, mkazikwa pamoja naye ndani ya maji, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa, mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Mkazikwa, mkazikwa pamoja naye, lakini pia mkafufuliwa pamoja naye. Ubatizo wa kunyunyiza kichwani kwa kikombe, kwa jagi, kwa birika ni ushetani, ni ushetani, ni kuwafanya watu wa Mungu wakiwa wakubwa wakamate dini, washike dini. Ukimwambia habari za wokovu anakwambia mimi nilishabatizwa nikiwa mdogo, nishabatizwa, nishanyunyizwa nikiwa mdogo. Mimi ndio dini, hii dini yangu ndio niliyokulia nayo, ndio babu yangu aliyosali, ndio bibi yangu aliyosali, ndio shangazi zangu wanaosali, ndio akina ndugu zangu wote wanaosali. Hapana, mtu wa Mungu, batizo sio huo, hapana, wokovu sio huo, upo hivi.
Akwambia huo ni ushetani, ni ushetani. Kwenye maji ni kumwagia juu, kumwagia na kikombe hapa juu, na kikombe hapa juu. Kwanza kumwagia ambaye hajielewi, hajitambui, hajiamini, hajui, anaongozwa. He, mtu wa Mungu, inasikitisha sana, sio kidogo. Inasikitisha sana, sio kidogo. Haya, ubatizo wa kunyunyiza kwa jagi, kwa kikombe ni ushetani, ni ushetani. Ubatizo wa kikombe, wa kumwagia maji kichwani, wa kunyunyiza ni ule ni ushetani, wa kunyunyiza kwa kikombe. Haya, kitu kingine ambacho mmekifanya kubatizwa. Ubatizo ni kwa mtu mzima, mtu mkubwa, mtu mkubwa anayetambua jema na baya. Ubatizo ni kwa mtu mkubwa, si kwa watoto, si kwa watoto. Ubatizo ni kwa mtu mkubwa, si kwa watoto. Mlichokifanya kuonesha kwamba ni ushetani, ni ushetani. Angalia mlichokifanya hapa. Watoto, yani mmechanganya. Kibiblia wakubwa hubatizwa, watoto hubarikiwa. Mlichokifanya, watoto mnawabatiza, wakubwa mnawabariki. Mtu wa Mungu, inasikitisha sana, ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani, kwa kujua ama kwa kutokujua. Fumbua macho sasa, fumbua macho sasa. Marko 10:15. Marko 10:15. Marko 10:15. Nikuoneshe watoto hawabatizwi, hubarikiwa. Watoto hawabatizwi, hubarikiwa. Marko 10:15. Marko 10 sura 10 mstari wa 15 anasema, amini nawaambieni, yeyote asiyeukubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hata uingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akaweka mikono yake juu yao, ya kina nani? Yao watoto, akaweka mikono yake juu yao akawabariki. Akaweka mikono yake juu ya watoto akawabariki. Watoto hubarikiwa, hawabatizwi kibiblia. Watoto hawabatizwi, hubarikiwa kibiblia. Mtu mzima mkubwa ndiye hubatizwa, anayetambua jema na baya. Akaweka mikono yake juu yao akawabariki, akawabariki. Hiyo soma kwa wakati wako, hiyo soma kwa wakati wako. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao akawabariki. Mtu wa Mungu, usipoelewa basi ni wewe tu umetaka kutokuelewa, umetaka tu kuishikilia dini. Pana, mbona mimi huku ndo nikozaliwa, nilimwagiwa kichwani kwa jagi, kwa kikombe, kwa birika, huku ndiko nikozaliwa, anasali bibi yangu, babu yangu, huku ndiko chimbuko. Hatufanyi kile walichofanya, tunafanya tunachotakiwa kukifanya ambacho Kristo alikifanya.
Narudia tena, ubatizo wa kibiblia maana yake zamisha. Kibiblia ubatizo maana yake zamisha ama chovya ama weka chini ya, chini ya. Sifa za anayetakiwa kubatizwa, moja, lazima atubu. Tumeshajua mtoto atubu, hawezi akatubu. Unapokea neno kwanza ama mafundisho. Tumeshajua mtoto huo uelewa bado anakuwa hana. Afu kingine, wakubwa hubatizwa, watoto hubarikiwa. Watoto hubarikiwa, hawabatizwi, hubarikiwa. Tumeshaona na andiko Marko 10 mstari wa 15 hadi wa 16. Huu ulikuwa ni ujumbe kwa makanisa yote. Ubatizo wa kunyunyiza ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani, ni ushetani. Kwa kujua ama kwa kutokujua, fumbua macho, mtu wa Mungu. Hizi ni siku na nyakati za mwisho, ni siku na nyakati za mwisho. Shetani hujigeuza kuwa kama malaika wa nuru ili kupotosha watu wa Mungu, kuwapotosha, kuwapotoa watu wa Mungu. Usipoelewa basi ni wewe tu umetaka kutokuelewa. Usipoelewa haya niliyoongea na kukuthibitishia na maandiko, basi ni wewe tu umetaka kutokuelewa. Ni wewe tu umetaka kutokuelewa. Kuna andiko moja ambalo mnalitumiaga, hilo ndio mnajitetea mnapowanyunyiza kwa kikombe, kwa jagi, ili kuwapumbaza, ili wasielewe, kuwapumbaza ili wasielewe. Mimi nakwambia mtu wa Mungu, wewe unauelewa, fumbua macho wewe, fumbua macho wewe, tazama, chua kabisa, tazama. Usilishwe vichafu ukasema usilishwe vya kulishwa vichafu, we ni tawile tu, tawile tu. Yatazame hayo, yatazame hayo kwamba yatokana na Mungu ama la. Tazama kama yatokana na Mungu ama la. Kristo ndo njia ya kweli na uzima. Tazama, je, yatokana na Mungu ama la? Hayatokani na Mungu, ondoka, tweka. Mchana kweupe, tweka, tweka. Nitawabadilisha, utamezwa, utamezwa. Ubatizo wa kunyunyiza ni ushetani mchana kweupe, ni ushetani na ni uchawi. Ubatizo wa kunyunyiza watoto ni ushetani. Kuwabariki wakubwa ili hali wakiwa wamenyunyizwa wakiwa watoto ni ushetani. Geuka sasa, geuka sasa, geuka sasa, tokea mtu, geuka, tazama. Hii ni sauti ya mtu aliyetokea nyikani, anasema, tengeneza njia ya Bwana na yanyoshe mapito yake. Anaheri sana mtu yule atakaye fia mikononi mwa Mungu, atakayekufa kwa ajili ya haki, kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya Bwana, naam, apate kupumzika baada ya taabu yake. Nitakujia wakati mwingine tena. Bwana yu karibu kuja, na hii ndiyo maana ya Maranatha. Amen.